From now on, we are revitalizing the party and we want others to follow so that when our party leader is talking, he's talking with a voice from the grassroots.
Migogoro ya familia na uhasama baina ya baba na wanawe imesababisha familia moja huko Machakos ambayo licha ya kuwa na mali chungu nzima inaishi maisha ya kutamausha. Anthony Mwenga Mavua aliye na umri wa miaka 73 anasema japo anamiliki mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200, uhasama baina yake, wanawe na marehemu mkewe umewafanya waishi kwa kubahatisha kutokana na msururu wa kesi nyingi mahakamani.
Abel Mavua alipofanya mtihani wake wa KCSE mnamo mwaka 2014 na kupata alama ya C+, alitarajia kujiunga na chuo kikuu. Ila mgogoro wa familia baina ya wazazi wake ulimfanya babake mzazi kumpuuza kwa madai eti alikuwa akimsikiza zaidi marehemu mamake.
Shida yake hiyo ni moja tu, akikuwa na pesa hiyo ni kama anatusahau sisi, na si mimi peke yangu, nao ndugu zangu wote, sister yangu na brother zangu wote, hiyo anatusahau, anaanza kutuona sisi ni wabaya.
Nilikuwa ninawapenda, nilikuwa nimejitoa kabisa wasome wafikie kiwango changu hata zaidi. Hata mmoja nilikuwa nimemsomesha kafika ni university, amefanya masters degree.
Anthony Mwenga Mavua aliye na umri wa miaka 73 anadai kuwa na mali katika kaunti za Machakos na Kilifi, ila hawezi kuyafurahia matunda ya mali hiyo anayodai ina thamani ya mamilioni ya fedha.
Sasa kama juzi alienda akapata 1,800,000, akaenda huko. Hata mimi niko na results zangu hapo tokea 2014 na nimepata C+ na haja anipeleka university mpaka sasa hivi. Na ananiambia ati nisubiri subiri tu hizo kesi zake.
Mali yangu ni zaidi ya milioni 200 na naishi sasa maisha ambayo ni mbaya ya ufukara. Mali yote yangu iko kotini.
Kwa wakati mmoja aliwahi kumteua mmoja wa wanawe kuwa mshika amana kwenye usimamizi wa mali yake iliyoweka eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, kabla ya kuibadili nia baadaye.
Hata nimejaribu kumuita uncle yangu at least aongee naye, aishi vizuri na watu, lakini hataki. Yeye ni makesi makesi nyingi sana. Kwanza hata hii shamba hii hapa nasema hata alikuwa ashaiuza. Hii plot yote alikuwa ameiuza 5 million. Akapata nusu, akaenda, hakuna mtu yoyote hata alimsaidia. Akaenda akazimaliza zote. Na anatuambia sisi ni wabaya.
Hapo mbeleni maisha yalikuwa ni mazuri, lakini hapa naishi sasa ni mahali ambako ni mbaya, pachafu, ambao singalitumainia yale maisha, lakini sina njia ya kufanya, niko katika shida hizo.
Wanawe wanasubiri siku atakapofurahia utajiri na mali ya baba yao, naye baba mzazi akisubiri kwa hamu uhuru wa kurejea na kuishi shambani mwake. Shadrack Miti, KTN News.